Sijuti kuwahi kugombea kiti cha urais Tanzania, bali namshukuru Mungu kuniwezesha kufanya hivyo. Dunia na vyote vilivyoko ni mali ya Mungu, na sisi ni watoto wa Mungu. Na kama sisi ni watoto wa Mungu, lazima tuwajibike katika kuiongoza dunia hii. Lakini sisi kama watumishi wa Mungu hatutakiwi tu tungoje kwenda mbinguni tukiiacha dunia ikiharibiwa na wanasiasa wenye ulafi. Yesu aliwafananisha wanasiasa na mbwa mwitu wakali. Sasa wanasiasa wanasema Wakristo ni sawa wakipiga kura, wanasema Wakristo ni sawa wakijiandikisha wawe wanachama wa vyama vya kisiasa, lakini wanasiasa hao hao wanasema si sawa Wakristo wakitoa maoni yao kuhusu jinsi ya kujiongoza, jinsi ya sisi kuongozwa. Wanasema tukifanya hivyo tunachanganya dini na siasa. Ikiwa Wakristo wanapopiga kura na kuchagua wanasiasa hawachanganyi injili na siasa, itakuwaje Wakristo hao hao wanapotoa maoni yao kuhusu jinsi ya uongozi na kukemea yale maovu yanayofanywa na wanasiasa iwe kwamba wamechanganya? Sisi hatutamani kuwa wanasiasa, lakini tunatamani kuwahubiria wanasiasa na kuwafundisha ili wakimjua Mungu wayaache maovu yanayotendeka katika dunia. Hatutakubali kuiacha dunia ya baba yetu ikiharibiwa na wanasiasa na sisi tuambiwe tunyamaze kimya. Hapana. Ni wakati sasa kila mtumishi wa Mungu na kila mwana wa Mungu wa kusimama na kukemea maovu katika dunia. Tunatakiwa tuyakemee maovu, tuikemee CCM ambayo imekuwa madarakani kwa muda wa miaka takriban zaidi ya 40 na bado wananchi wa Tanzania wanateseka katika hali ya umasikini. Watumishi wa Mungu tunatakiwa tukemee hali hiyo. Tuwaulize CCM wanataka kuwa madarakani kwa muda gani? Ikiwa miaka 40 haikutosha, haiwatoshi kurekebisha chochote, na maisha ya Watanzania bado ni magumu, bado wanaishi katika hali ya umaskini, barabara hazipitiki, chakula wengine wanashindwa kumudu mlo hata mlo mmoja, na CCM bado wanasema waendelee kuwa madarakani, wakati wao ndio wanaoshiba, wao wanasiasa ndio wanaotisha wale wengine, na imefikia mahali mpaka wanawaua wale wanaowapinga. Juzi juzi tuliona CCM ikiwaua Waislamu kule Zanzibar. Kosa lao ni kusema hawaitaki CCM. Kosa lao ni kusema CCM imezeeka. Ikiwa CCM inachukua hatua ya kuwaua Waislamu, na ninasikitika Wakristo wenzangu waliishangilia hiyo wakifikiri kwamba CCM inatusaidia kupigania dini yetu. Sisi tunamwamini Mungu kwa njia ya kupitia Yesu Kristo. Hatuhitaji wanasiasa watupiganie. Mungu wetu tunayemwamini atosha kutupigania. Na kwa sababu hiyo basi hatutakubali wala hatutaunga mkono kitendo cha CCM kuwaua Waislamu kule Zanzibar. Tunakemea hiyo kwa nguvu zetu zote. Kama Waislamu wa Zanzibar hawaitaki CCM, waruhusiwe kutafuta namna ya kujiongoza. Hata muungano wa Zanzibar na Tanganyika uliharakishwa na Nyerere. Kwa hiyo ikiwa Waislamu wa Zanzibar wamefikia mahali wakaona ya kwamba Muungano ule ulioharakishwa na Nyerere wanataka kuugeuza, wanataka kujitawala wenyewe. Waruhusiwe kufanya hivyo, tusiwatawale kwa mabavu. Picha tulizoziona Zanzibar zinatisha, kwa sababu tuliona jeshi, askari wote na magari na mpaka vifaru vikienda kuwaburuza Waislamu kule Zanzibar ili wakubaliane na sera za CCM. Hiyo tunalaani, ni mbaya. Walipaswa kuachiwa uhuru waamue kile wanachotaka. Kama Waislamu Zanzibar hawaitaki CCM, wapewe uhuru wa kufanya hivyo. Kwa nini mnawaburuza? Waruhusuni. Hata katiba ambaye Nyerere aliiharibu haribu na kuwekaweka ujanja mwingi, tunataka hiyo katiba ibadilishwe. Maana katiba inasema nchi ya Tanzania ni nchi ya ujamaa, lakini ukweli kile kilichoko hapa tunachokiona si ujamaa. Huwezi kuwadanganya Watanzania kwamba katiba yao inasema ni nchi ya ujamaa na wao wabaki wakiwa wajamaa, na wakati huo huo uwalete wa mabepari waliobobea katika sera za kibepari waambie wafanye biashara Tanzania. Hiyo ni kumwangamiza Mtanzania ambaye hutaki kubadilisha katiba ionyeshe rasmi kwamba nchi hii sio nchi ya ujamaa na kujitegemea. Maana ujamaa wa Nyerere na kujitegemea ulishindwa kabisa, na hata Nyerere mwenyewe alisema ujamaa wake ulishindwa. Sasa kwa nini basi tuendelee kuwa na katiba inayosema kwamba nchi ya Tanzania ni nchi ya ujamaa? Hatuoni hapo ya kwamba tunadanganyana? Tuibadili katiba, na ndipo wanaotaka kujitawala wenyewe kama kule Zanzibar wajitawale wenyewe, na muache kukemea na kuharibu, muache kuzizuia vyombo vya habari visitangaze ukweli huu, muache kuzuia hata kanda za mtumishi kama mimi Munishi niliyeimba ya kwamba CCM imezeeka, mkaanza kunifuata na marungu na mabunduki na mavifaru. Mwache uoga CCM, mumetawala miaka zaidi ya 40, mumewaibia Watanzania vya kutosha. Sasa basi achieni ngazi, maana mkiendelea kung'ang'ana kama mnavyozidi kung'ang'ana mtamwaga damu katika nchi ya Tanzania, na hiyo Mungu hapendi damu ya Mtanzania yeyote imwagike kwa ajili ya tamaa yenu nyinyi CCM. Hapana, achieni ngazi, waruhusuni wenye mawazo mapya walete mawazo mapya ya kuiboresha Tanzania. Mawazo yenu yamepitwa na wakati. Miaka 40 madarakani, mumelewa madaraka. CCM mumelewa madaraka, naomba msikie hiyo. Na kwa sababu mmelewa madaraka, achieni ngazi, watu wengine walete mawazo mapya.